Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na zile mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza mara baada ya klabu ya soka ya Simba kutoka kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa tano, ambapo mnyama Simba alikuwa pale Ivory Coast akipepetuana na klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo Simba aliweza kuambulia alama moja ugenini dhidi ya ASEC Mimosas na kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kutaka kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya Simba kumaliza mechi dhidi ya ASEC Mimosas, watu wengi wanajiuliza, je, mechi zifuatazo za Simba ni mechi zipi? Sasa kwa mujibu wa kalenda ya Simba ambayo imeweza kutolewa siku ya leo na meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, ameweza kuzungumzia mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza ndani ya mwezi huu wa pili kabla ya kumalizika na mwanzoni tu mwa mwezi wa tatu, ambapo ikumbukwe Simba atakuwa na mechi ya kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau mnyama Simba atakuwa na kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika wakienda kumalizia mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Fahamu kimahesabu klabu ya soka ya Simba anahitaji alama tatu katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, na moja kwa moja akipata alama tatu hizo anakwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kabla ya kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, Simba watacheza mechi ndani ya mwezi huu wa pili, mechi ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo Simba wameweza kutangaza ratiba kamili ya michezo hii miwili, ambapo Simba ikumbukwe katika Azam Sports Federation Cup wanakwenda kucheza dhidi ya TRA kutokea Kilimanjaro, moja ya klabu ambayo inashiriki ligi za hapa Bongo, ambapo ndio waliopangiwa kukutana na Simba katika hatua ya 32 bora ya michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Sasa kwa mujibu wa meneja wa kikosi chekundu wa Msimbazi, tarehe 28, yani siku ya Jumatano majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex, klabu ya soka ya Simba watakuwa wakipepetuana na klabu ya soka ya TRA kutokea Kilimanjaro, ukiwa ni mchezo wa Simba dhidi ya kikosiko sehemu ya michezo ile ya Azam Sports Federation Cup. Na Simba watakwenda kutumia mchezo huu kwa sababu ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 2, basi mnyama Simba atakwenda kucheza mechi yake ya mwisho ya mzunguko wa sita ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunaona Simba siku ya Jumatano, yani tarehe 28 ya mwezi wa pili, Simba atakwenda kumalizia mechi yake ndani ya mwezi huu wa pili dhidi ya TRA ya kutokea mkoani Kilimanjaro. Na mnyama Simba akimaliza mechi hiyo, basi siku ya Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwezi wa tatu mwaka 2024 watakwenda kucheza mechi yao ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu kati ya Simba dhidi ya TRA kutokea Kilimanjaro ama kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Tuambie eneo la comment, na je, kwa upande wako kama unaamini Simba atashinda michezo hii, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.